Kibwana, tumalize. Pengine tumezungumza mambo mengi sana sana sana, mimi na DJ Sma.
Hapo naomba tu nimalizie kitu kimoja.
Malizia.
Sasa kuna vitu vya kuzingatia kwa sababu tumeona beyond reasonable doubt CIA, Mossad wana access mpaka ngazi za juu za viongozi wa Iran, ndio maana wanaweza kujua location zao na walipo na kuwa target na kuwaua. Ina maana wana access. Nilisema kwenye issue ya Maduro baada ya kumchukua, tukitaka kujua kama alisalitiwa, tuone baadaye viongozi waliobaki madarakani watareact vipi. Kama wanafanya ambacho Marekani anataka, tujue walimuuza na wanashirikiana na Marekani na wale. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tuzingatie, na tumeona so far serikali ya Venezuela inafanya kile ambacho Marekani anataka, inakupa ishara kwamba walimuuza Maduro. Sawa. Sasa Iran imetangaza nani ya watu watatu ambao ndo wanakuja kuongoza wa mpito kuongoza Iran kipindi hichi mpaka pale atakapochaguliwa supreme leader mwingine. Umeona, ndo hao hapa watu watatu hao wamechaguliwa kuongoza Iran sasa hivi, ni baraza kwa kipindi hichi mpaka
Kwa ambao ni nani nani?
jina nitakuwekea, utaweka pale watu wa.
Baadaye tuje tuna sawa kabisa.
Yes, hao ndo wamechaguliwa waongoze. Ndio maana nakwambia kuna SOP, Standard Operating Procedure, tayari watu wapo. Sasa
Oh.
tuangalie iwapo kiongozi ambao tukiona Marekani wanasema sisi tutatimiza majibu yetu, tunaishia hapa. Viongozi ambao wapo, iwapo wataendana na matakwa ya Marekani, tujue ilikuwa imepangwa, yani walishaongea kwamba sisi tutakuweka madarakani, ila wewe ukae madarakani, inabidi tuwaondoe kwanza hawa. Kwa hiyo wamewauza waondolewe, ili wao wakamate madaraka waende matakwa ya. Kwa hiyo kuna muda ambao utakuja utatuambia retaliation yao itatuambia msimamo wa viongozi ambao wapo sasa hivi.
Utatuambia.
Kwa kuna vitu ambavyo tunaviweka, tunakwambia sisi tunaenda na open source tuone, lakini kama nilivyosema vita hivi pia sivioni vikichukua muda mrefu, wiki mbili maximum mwezi.
Yeah, kweli.
Naam.
Bana.
Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.